Naam, hapa pembeni yenu tuna hili jani linaitwa COUNTRY BORAGE. Nadhani watu wengi wanalifahamu. Sogea tuone hivi. Jamani, ambaye ashaona huu mmea nani hapa kati yenu? Wote sio? Unatumika kama nini?
Kama dawa
Dawa nini? Dawa ya tumbo. Lakini ni tumbo kwa watoto au kwa watu wazima?
kwa watu wote, watoto.
Kingine jamani, dawa nini?
Pia ni ya zongo.
Labda kitu kimoja cha kuongezea, huu mmea ni dawa ambayo ipo mikoa mingi sana. Kwa mfano ukienda kwa maeneo ya kusini wanaita mzungwa. Hata Wapare pia, Wasambaa wanaitwa mzungwa. Lakini ukienda Zanzibar wao wanaita mpata kuva. Mpata kuva. Nadhani mnakumbuka kuna kipindi COVID ilikuwa imetawala sana, si ndio? Ugonjwa wa corona. Wasema kuna dawa inaagizwa kutoka wapi? Madagascar. Ni dawa aliyotuletea ni hii hapa. Hii ni kiboko kwa matatizo yote ya koo, kifua, kikohozi, asthma, lakini hiyo tumbo pia. Lakini hii ni dawa pekee ambayo kama mtu anasumbuliwa na uzazi, unakunywa au unatumia muda unapoingia kwenye period, hautasumbuliwa na period, tumbo la period, lakini pia itakusaidia kwenye kama mtu kushika mimba, basi ni dawa nzuri sana. Wanasema katika kizazi. Lakini kwa watoto wadogo pia unaweza ukampa kwa ajili ya chango, lakini ni dawa nzuri kwa ajili ya viungo. Wengine wanatumia mpaka kumkanda mtoto mwili mzima, kama mtoto ana ile shida ya kustuka usiku kufanya nini, basi ni moja ya dawa ambazo wanatumia. Unajua mimea ina siri kubwa sana. Changamoto ni kwamba huu mmea ambao unauona hapa, unaufahamu hicho kitu, upo sehemu nyingine lakini kwa jina tofauti. Ukienda Ufaransa wao wanaita jina lingine pia. Wanatumia kama thyme. Lakini ukienda kama ukienda Cuba wanaitwa cuban oregano. Umeona? Ukienda India na wenyewe pia wana jina lingine. Ukienda Spain wanaita Spanish thyme. Lakini kwetu jina kubwa, kwa mfano kama kwa Wachaga wanaita ikingi, ikingili. Lakini kuna wengine wanasema itolo. Kuna wengine wanaita itolo, sio? Kuna wengine wanaita itolo, sio? Lakini mimi jina ambalo nimezoea na nilikuwa nasikia siku zote wanasema mzungwa. Lakini hapa tuna ushuhuda, kuna mtu tumbo jana ilikuwa inamsumbua. Tumbo linamsumbua, usiogope. Hii dawa ulifanyaje jana ikakusaidia? Anasema alitafuna. Alitafuna, hajachanja jamani, mseme katufunga. Alitafuna, hajachanja kwa na bigiji, alitafuna. Yaani akanywa maji kamsaidia. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana ya tumbo. Dakika 3 tunapewa hii hapa inakuponya. Kwa hiyo ina majina mengi, utaangalia kwenye caption hapo jinsi ilivyoandika. Na wewe pia ambaye unafuatia Kilimo Halisi, naomba tuambie wewe hii dawa umezoea kwa jina gani, lakini pia unaitumieje mpaka inakusaidia kukuponya. Lakini siri kubwa kwenye hii dawa ni moja kati ya dawa nzuri inayofanya vizuri sana kwa mtu mwenye kifafa, awe mtu mzima au mtoto. Si unasumbuliwa na joint na nini, hii ni one of the best. Mtu aliyeumia na kidonda ili kifunge haraka, basi dawa moja wapo nzuri ni hii hapa. Karibu Kilimo Halisi, angalia kwenye caption hapo.